Mana we, turabibuka uhereye igihe cya Murere, abitangiye ubwoko bose bahaze amagara yabo. Turakwibuka Mushishi, Abanyagatongo n'Abanyakirumba. Turakwibuka Shefu Rukamirwa igihe cy'ivote. Turibuka Abanyabibogobogo, Pasiteri Rugendibonga, Pasiteri Rusingizwa, tibagiwe Nyamurambya, Muzehe Seyanja n'umuryango wawe wose, tuzahora tubibuka. Kabera we, wari igicumbi cy'abahisi n'abagenzi. Muzehe Kashaji n'umuryango wawe tuzahora tubibuka. Turakwibuka Mahota twitaga Reperezanta. Turakwibuka Muhasha na Shefu Rukenurwa na Gerve n'abandi bose ntavuze muri iyi ndirimbo. Hirya no hino bagiye bazira bicwa ko ari Abanyamurenge kuva kera kubwa ba sogokuru na ba sogokuruza. Iteka tuzahora tubibuka.
Ibuka, abacu badusize, badusize tukibakeneye. Ibuka, twibuke, twibuke, twibuke abacu badusize, badusize tukibakeneye. Twibuke.
Abanyagatumba, Minyati Faustin, Rutekereza Jacques, tuzahora tubibuka. Gasosi we, waba warazize inzobe yawe? Ko Perusi yiraburaga, yaba yarazize iki? Bitati Thomas, tibagiwe Nyabyinshi na Nyabyiza, turabibuka. Murekatete na Polina, Nzabakiza na Nyabihogo, tuzahora tubibuka. Turakwibuka Odiya n'ubwitonzi wagiraga, na Muvange Munezero, Nyambo na Bigegu Rumanzi, Biju na Antoniya, Nyantebukana niyo nkuru, turabibuka. Nyamusore Karaha n'umuryango wawe wose tuzahora tubibuka, kandi ntituzabibagirwa. N'abandi bose ntavuze muri iyi ndirimbo turabibuka.
Ibuka, ibuka, ibuka abacu badusize, badusize tukibakeneye. Ibuka, twibuke, twibuke, twibuke abacu badusize, badusize tukibakeneye. Twibuke.
Mana, urabizi ko kuva kera kubwa ba sogokuru na ba sogokuruza tutigeze dusenga iyindi mana uretse wowe. Mana, uranabizi neza ko haba mu ijuru no mu isi dutuyemo nta nama yigeze iterana, Mana, kugira ngo twitwe Abanyamurenge. Mana, duhora tuzira iki? Bahora batuziza iki? Ko ari wowe wabaremye akaba ari nawe waturemye. Mana, ndangije kuririmba iyi ndirimbo ngusaba umunsi uzaza gutwara itorero ryawe, Mana, uzaze udusange iwacu Imurenge.
Ibuka, ibuka, Tukibakeneye. Ibuka, twibuke, twibuke, twibuke abacu badusize, badusize tukibakeneye. Twibuke, ibuka, ibuka, ibuka abacu badusize, badusize tukibakeneye. Ibuka, twibuke, twibuke, twibuke abacu badusize, badusize tukibakeneye. Twibuke.
Abagiye amateka 200,
Wale ambao walienda matekwa ni 200, 200.
bose bakaba 500.
Wote sasa kwa ujumla ni watu 500.
Nibo bamwe batawe kwa Mbogo babahambiriye bakazabata mu mazi,
Wengine wao walifungwa na kamba wakatupwa ndani ya maji.
abandi bari ko babicisha amacumu mu rweba,
Wengine wao walikufa kwa ajili ya mpanga na mkuki.
bapfa bazize ko ari Abanyamurenge.
Wale wote walikufa kwa sababu wao ni Wanyamulenge jamani.
Intambara igeze za Bukavu, za Uvira,
Vita ilipofika Bukavu, Uvira hapo,
Ababembe barazamutse
Wabembe walienda, walipanda milima,
baza kutwica turi muhira
walikuja kutuua tukiwa hapo vijijini.
tutari abasota,
Sisi hatukuwa maaskari jamani, lakini watu waliuawa kwa sababu ni Wanyamulenge.
ariko batwicira ko turi Abanyamurenge. Abo nibo bantu bapfuye iwacu,
Wale ndio wale watu tulipoteza kijiji yetu Bibokoboko.
abantu 500 mwikubitiro.
Watu 500 at one, 500 people at once.
Ibyabaye ejo bundi,
Vile ambavyo vilikuwa juzi pia,
twebwe intambara itangira mu 2017
2017 vita vilipoanza,
yagumye kuba ku Ndondo na za Minembwe zose nyine,
ilikuwa hapo juu ya milima mirefu na huko Lulambo,
ariko ntiyashoka igera iwacu.
lakini ija Bibokoboko.
Habaye mu 2000
2000
mu kwezi kw'icumi,
mwezi ule wa 10,
inka zari kuri Kirisi za ruguru zirahunga,
ng'ombe zilikuwa hapo Kirisi zilikimbia vita,
ziraza zija iwacu.
zikaja kwetu Bibokoboko.
Zigeze iwacu zihagararira ahantu ngo ni Marinde,
Zilipofika kwetu zimesimama hapo Marinde,
ni muri groupement y'Abasimukuma Sud,
ni groupement ya Wasimba Wasimukumsi.
Basimukuma Sud. Chef de groupement yitwa Kibwe.
Chief alikuwa anaitwa Kibwe.
Uwo niwo munsi intambara yatangiye.
Hapo hapo ndio vita vilianza.
Bahicira umwana nijoro, umwana w'Abahenda,
Mtoto mmoja alikufa, alifariki hapo akiuawa.
umuhungu wa Kasa,
Mtoto wa Kasa.
niwo munsi bamwica.
Ndio siku sasa huyo mtoto aliuawa.
Nanone baragaruka basubira hirya,
Walirudi pia,
banyaga inka za Elisha wa Budederi,
wameenda na ng'ombe za Elisha Budederi,
zinyagirwa muri groupement y'Abatombwe
zikaenda zikiwa hapo area ya Batombwe.
kwa chef de groupement Matembere,
Chief alikuwa Temberi.
zinyagwa n'Abapfurero bajana n'umwungeri,
Wafuliru walienda na hizo ng'ombe, wakaenda pia na mchungaji wa ng'ombe.
Baragenda bazijana Inganje.
Walienda wakaenda na zo huko Nganji.
Nanone nyuma inka zirahunga zivayo,
Hata hapo ng'ombe pia ziliendelea kukimbia zikatoka hapo.
ziraza zishitse mu Gafurwe,
Zilipofika Gafurwe,
batema inka z'umugabo w'Abasinzira,
walikata ng'ombe za mzee wa Basinzira,
batema inka 8,
walikata na panga ng'ombe 8.
ngo buce batema izanje 12.
After mimi mwenyewe Kigogoro wakakata ng'ombe zangu 12.
Ngo haje kumara iyinga
After 1 week
batema inka za Neza 50,
ng'ombe 50 zilikatwa na panga.
Hagwa inka 40,
Ng'ombe 40,
izindi zakize ni inka nk'10.
ng'ombe ambayo zilipona hizo vidonda ni kama ng'ombe 10.
Iminsi mike yitambutse
After few days
niwo munsi batemye inka 200,
ndio siku sasa walikata ng'ombe 200 na panga.
bakubita umugabo w'Abasinzira ngo ni Muyehe.
Muyehe akachapwa sana na viboko.
Basiga bazi ngo yapfuye.
Sasa wao walimuacha wakifikiri labda ni mahututi ama ni mfu.
Yaje kubyuka gusa,
Alikuja kuamka,
ariko bazi ngo yapfuye.
ilikuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini wao walikuwa wamefikiri labda amekufa.
Bukeye banyaga inka za Rivuzi wabongera,
Kesho pia wakabeba ng'ombe za huyo Rivuzi wa Bongera, alienda kurudisha ng'ombe hizo.
arazikurikira. Ubwo zari muri groupement y'Abarara Sud,
Zilikuwa kwa groupement ya Abasi.
Barara Sud,
Yes, Abasi.
kwa Nyembwe.
Kwa Nyembwe huyo
Arazikurikira
alienda nyuma ya hizo ng'ombe,
ngo ashike bamwicira kuri Mutambara,
waliuawa kwa hiyo mto Mtambala.
muri groupement ya Gisaso.
Kisasu, hapo ndio aliuawa jamani.
Ubwo banyaga inka z'Umusinga muri Kabembwe
Walienda na ng'ombe za mzee mmoja ni Musinga hapo Kabembwe,
witwa ngo ni Mezake,
ng'ombe za mzee Mezak.
ngo buce banyaga inka za Mututsi,
After walienda na ng'ombe za Mututsi.
ngo buce bica Senkara,
Senkara akauawa hapo,
bamwicira kuri Mutambara,
aliuawa kwa mto Mtambala.
yicwa n'Abapfurero n'Ababembe.
Wafuliru wa Bembe ndiye waliua huyo mzee.
Nanone nyuma baraza bajana inka zo kwa Kavoma,
Nyuma hapo kidogo walikuja wakachukua ng'ombe za mzee Kavoma.
ngo bamare kuzitwara,
After kwenda na hizo ng'ombe,
nyuma baraza barongera kandi batwara iza Kaneziya.
nyuma walikuja wakachukua ng'ombe za Kanezia.
Bamaze kuzitwara abahungu barazikurikira,
Vijana wake walienda nyuma ya hizo ng'ombe, labda waangalie kama watarudisha.
bakubanutse
Waliporudi ama waliporejea,
naho baja kutwica,
sasa wakija kutuua,
bafashe umusirikare w'Umunyindu
walichukua askari wa kabila la Wanyindu.
abari bo batwohereza ngo aje kuturinda,
Yeye ndiye walituma enda uwachunge ama uangalie,
umukoloneli bitwa ngo ni Kidaringi.
anaitwa Kigalingi.
Babana ngo babe gukurikira izo nka rero ni abagabo,
Au wazee walipoenda sasa kurudisha hizo ng'ombe, yeye mwenyewe aliwaua jamani.
arabatega arabica, yica umugabo w'Abagabika,
Aliua mzee wa Bagabika,
yica umugabo w'Abadinzi bamuvuze ngo ni Rumanzi,
aliua Rumanzi wa Badinzi,
yica n'umwana w'abanyabyinshi w'Abagigi.
aliua kijana la Banyabzinshi.
Uwo munsi arabica.
Hiyo siku sasa huyo jeshi aliua watu jamani.
Ngo buce abantu barema isoko,
After watu walienda sokoni,
ngo bamare kurema isoko abaheza abasirikare bo kubaherekeza,
aliwapea watu wa kuwasindikisha ama maskari wengine.
arababwira ngo nibagera mu nzira babice.
Aliwaambia ukifika njiani huwa au watu.
Baragenda ngo bagere mu nzira barahindukira barabica.
Walipofika njiani, haki waliwaua tena.
Niwo munsi bica Rumanzi na Zakariya,
Ndiyo siku waliua Rumanzi na Zakaria.
bakomeretsa Munyamahoro, aragenda aja ku bitaro kwiba hatarakira.
Munyamahoro akawa ameshutiwa, ameenda hospitali.
Umugore w'Abadinzi ngo abone intumbi zishitse,
Mama mwingine hapo alipoona maiti zilipofika,
uwo nawe yikubita hasi arapfa,
mama huyo alianguka akakufa.
yicwa n'ishavu arapfa,
Akakufa kabisa kwa sababu ya kuona ile maiti.
abantu barapfa.
Wale watu walikufa hivyo.
Nyuma baraza batwara inka za Muhoza mu Magunga,
Nyuma walikuja wakaenda na ng'ombe za Muhoza Magunga,
nyuma baraza batwara inka za Shefurawi mu Magunga.
wameenda na ng'ombe za Chief Rabani Magunga.
Ubwo bwose duhaye dukinga amaboko.
Hapo haki tulikuwa tunalia, tunalia.
Umunsi umwe nabonye abagabo batanga inka 33,
Siku moja wazee walikaa wakasema wacha tutoe ng'ombe 33 cows.
baravuga ngo baziheze abanotabule n'abashefu de groupement,
Wanasema wacha tupee hao chiefs.
ariko nanone biranga biba ubusa.
Lakini ilikuwa kama bure.
Bisa nka kwa kundi bavuze ngo ntawo kweza inda y'umugome,
Ikawa wezi waonga juu sasa wakusaidie.
ngo aho kweza inda y'umugome ngo womara umusenyi mu ruzi gusa ariko ntiwoyeza.
Wakasema sasa kupea maadui tena shukurani ni mambo ya kushangaza, ni mambo shida.
Habaye ku minsi 13
Tarehe 13
z'ukwezi kw'icumi
mwezi wa 10 sasa vita iliripuka hapo tena.
baradutera. Uwo munsi bica abantu batatu,
Siku hiyo waliua watu watatu.
bica umwuzukuru wa Rivuzi umwana w'Abongera,
Kulikufa kijana mwingine hapo,
bica umugabo w'Abagwera,
mzee mwingine wa Bagwera alikufa,
bica n'umugabo w'Abagorora.
Mzee mwingine wa Bagorora pia alikufa hapo.
Batwika Magunga ya mbere n'iya kabiri.
Wakachoma Magunga 1, Magunga 2.
Umunsi wa kane,
Siku sasa on Thursday
abasirikare baraza ngo baje kudutabara.
askari walikuja kwa wingi ati tunakuja kuwasapoti nyinyi.
Naho bababwiye ngo nibashika ntibarase.
Na pia waliambiwa hapo msikuje.
Ndagenda nja kubatega,
Mimi mwenyewe nilienda kuwakilisha.
nangira Umukiza na Nshoreye Ingabo.
Sasa mimi na Ngirumukiza na Shore Ingabo tulienda kuwaleta.
Bukeye ndabashorera,
After mimi nilienda na wao.
ndabarenza mu Rurimba
Nikawapeleka huko Rurimba kwa Rushingana hapo.
kwa Rushingana ngo nkubanuke,
Niliporejea
mbona banserutseho.
nikaona pia hao wamekuja.
Niwo munsi Hekima apfa,
Ndio siku sasa Pastor Hekima alikufa
n'undi mugabo w'abanyabyinshi,
na mzee mwingine hapo wameuawa,
barabica, batwika Kavumu.
waliunguza area ya Kavumu.
Abantu barabomoka.
Watu kwa wingi walikimbia.
Abantu bageze Ibaraka,
Walipofika Baraka,
barashika Ibaraka nanone barabica.
Baraka pia watu walikufa wengi sana.
Baharasira umusore uri hano ngo ni Munezero, sinzi niba yaje.
Munezero sijui kama ako hapa, alishutiwa.
Bahicira Zaburoni directeur, umugabo bahenda,
Director wa shule anaitwa Zaburoni alikufa hapo.
Bahicira n'undi mwana.
Kuna mtoto mwingine hapo aliuawa.
Imihana yose barayitwika.
Area zote zikaungua.
Umunsi wa kane Hekima bamwishe umunsi wa kane
One day on Thursday Pastor Hekima alipofariki,
na gatanu bica Bukuru wa Nkubiri,
on Friday Bukuru pia akafariki, akauawa.
Bica umwana w'Abasinga,
Kijana mwingine wa Basinga,
bica umwana w'Abarundi,
kijana mwingine wa Barundi, Madamu Buderi pia akauawa.
bica Mukabudeyi, bajana abantu b'amateka 52.
Wameenda na watu matekwa 52 persons.
Bamaze kubashitsa iriya,
Walipofika na wao huko,
bica umwana w'Amakongo,
wamemuua kijana wa Makongo, mtoto wa Bukuru pia marehemu pia.
bica umwana wa Bukuru wari wapfuye. Abako ndabita ngo n'abana ariko bari abagabo.
Mimi nasema ni watoto kwa sababu mimi ni mkubwa kuwaliko, lakini ni watu, walikuwa watu wazima.
Bica n'umwana wa Semugenzi, wo kwa Semugenzi,
Mtoto wa kijana wa Semugenzi pia
abandi 48 barakubanuka.
48 pia wakarudishwa.
Nanone bazamutse bageze imuhira,
Walipofika nyumbani, waliporudi
basubiyeyo, bica Rabani w'abanyabyinshi,
wakaua Rabani wa Banyabzinshi, Zamungu pia clan Bagorora,
bica Byamungu w'Abagorora, bica Pasikari,
Pascal
bica na Sombo.
Sobo pia akakufa.
Batwika imihana 30.
Vijiji dhati zimeungua kabisa zikaisha.
Bibogobogo yari igizwe n'imihana 31.
Bibokoboko ilikuwa imejengwa areas 31,
None abantu bikubiye mu muhana umwe.
lakini sasa siku ya leo until today watu wako wamekumbwa mahali pamoja.
Iyindi mihana yose
Areas zingine zote, vijiji zingine yote haiko tena, imechomwa kabisa.
yose barayitwitse. Bafite amahoro y'ikirometero kimwe,
Wako na amani ya kilomita 1 pekee.
Imbere ni ikirometero kimwe,
Mbele ni 1 kilomita, behind ni kilomita 1.
inyuma ni kimwe, nuko niko bameze.
Hivyo ndivyo kuliko jamani.
Ariko ibyo byose byakoze leta ya Kongo.
Lakini yale yote hakuna ambaye alifanya hivyo isipokuwa government ya Kongo.
Umunsi inka zo kwa Gatabana zinyagwa,
Wakati sasa ng'ombe zimeenda pia
Gatabana w'Abasita mu Minembwe,
za Gatabana wa Basita,
umusirikare yaragiye azaka Yakutumba
askari moja alienda akazitoa kwa mkono ya Yakutumba.
ngo buca araduhamagara tuja kuzireba,
Kesho kutwa alitupigia akatuambia kujeni mchukue ng'ombe.
ngo tumare gushika Ibaraka amaze kuziduhereza,
Tulipofika Yakutumba alipotupea ng'ombe hizo,
koroneri w'umusirikare amaze kuziduhereza,
Colonel huyo alipotupea hizo ng'ombe,
haza akabembe kambaye akabutura,
kuna mbembe mmoja alikuja amevaa short.
karavuga ngo gafite ijambo,
Amesema nipeeni neno moja niongee.
karamubwira ngo izi nka nuzitanga Yakutumba yantumye,
Alimwambia Yakutumba amenituma,
ngo izi nka nuzitanga arakora igitangaza.
ukiachilia ng'ombe hizi ziende atafanya mambo ya maajabu.
Bari bahamagaye Baraka yose, ba anere bande bose,
Walikuwa wameita Baraka, watu wanahusika na security.
inka bari bamaze kuzinshikiriza nangira Umukiza.
Ng'ombe mimi nilikuwa nimepewa hizo ng'ombe mimi na Ngirumukiza.
Koroneri arampindukirana arambwira ngo amagambo arahindutse,
Huyo kiongozi aliniambia mambo imebadilika.
ngo Kibukira aranze,
Amesema nini?
ngo Kibukira aranze, ngo inka ntizigende.
Amesema ng'ombe haziendi, nimekataa.
Inka ndasubira ndazisiga,
Mimi nimewacha ng'ombe hizo tena.
Amaze kuzinshikiriza ndataha.
Aliponipea hizo mimi nimeenda.
Abantu bapfuye muri iyi ntambara y'ejo bundi iwacu
Watu wamekufa kwa hii vita ya juzi,
bose ni 33.
wote kwa ujumla ni 33, watu 33.
Uwo Kidaringi ni we wazanye Kaminzo bamukura Ifizi,
Kidaring ndiye amekuja na Meja Kaminzo akitoka Fizi.
arashika aramufata amuheza Ababembe, arababwira ngo basangwe ku cambu,
Yeye ndiye aliyemchukua, amempea Wabembe, wamemuua Lweba.
bamwicira mu Rweba. Amakuru yacu ateye agahinda,
Mambo yetu ni ya kushangaza, pia ni ya huzuni mingi sana.
ariko hari Imana.
Lakini kuna Mwenyezi Mungu, kuna Mungu.
Tukaba dusaba ubutabera
Sisi tunaomba justice,
ngo buturenganure.
wafanye mikakati, wafanye kazi yao.
Tukaba twihanganisha ubwoko bwacu
Farijikeni Wanyamulenge,
ngo mwihangane,
farijikeni kabisa.
nta mvura itazihita.
Hakuna mvua ambayo ishi.
Uriya mwana uvuye ahangaha, uyu mwana avuze ijambo ryiza,
Msichana ambaye anatoka hapa, madam,
ko baratwica
wanatuua.
abandi bagafunga abagore kubyara,
Wengine wanasema wamama wasiendelee kuzaa.
tutacise icyaha ngo ntibazoja mu ijuru,
Tusiposema sasa hiyo ni dhambi ambayo hamtaenda mbinguni kwa sababu ya hivyo.
ariko kandi siko mvuze ko batazoja mu ijuru,
Lakini sijasema kwa sababu mimi siwezi hukumu.
ariko izija guhona zazihona mu ruhongore,
Zaeni jamani.
inka zija gushira zishira mu ruhongore.
Ng'ombe ambazo zinataka kuisha ama ng'ombe zitakazoisha zinaisha zikifungiwa kwa nyumba yazo.
Ejo hacu hazaba hasa gute?
Kesho kwetu kutakuwaje jamani?
Mubyare mwokagira Imana.
Zaeni mujaze hii ulimwengu.
Nageze ngira ngo none abagore nibo babifitemo uruhare,
Mimi nilikuwa nasema labda wamama ndio huwa hawataki kuzaa,
ariko Imana ishimwe kuko abagore batabifitemo uruhare.
lakini asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wamama wao wako tayari kuzaa.
Igisigaye ikibazo gisigariye hehe?
Kitu ambacho kinabaki ni wazee.
Gisigariye
Ni wazee waongee na wamama.
ubutabera buturenganure,
Justice, we need justice.
Kenya idutabare,
Kenya, nchi yetu ya Kenya, tunawaomba sana, Umoja wa Mataifa pia.
n'andi mahanga byumva. Harakabaho Abanyamurenge,
Ni vizuri muendelee kuishi Wanyamulenge.
harakabaho na Twirwaneho.
Ni vizuri pia hao ambayo wanajipigania waendelee kuishi jamani.
Murakoze rero.
Asante sana mzee.
Arakoze.
Asante sana.
Nubwo umwanya wagiye,
Hata kama muda umepiga kisogo,
ariko kandi ni byiza yuko aya makuru atambuka akamenyekana.
pia ni mzuri pia kusikia mambo kama haya jamani.
Bityo ndagira ngo munyemerere twakire undi umwe usigaye,
Wacha tumkaribishe mmoja ambaye anasalia.
dusabe Gakunzi John,
Gakunzi John, come forward.
tumusabe atambuke,
Akuje hapa mbele,
hanyuma nanone twongere dutuze kandi dutege amatwi.
na wacha tuwe kimya, tufungue masikio ili tuweze kusikiza testimony ya maajabu pia ya huzuni.
Hanyuma nimba hari ushobora kwakira mwene data kandi abaye ari ukoresha icyongereza byaba ari akarusho.
Kama kuna yule ambaye anaweza kuja kunisaidia kidogo, anaweza kuja.
Barakoze cyane umuhesha w'amagambo, amasaha yagiye,
Asante MC, masaa yameenda,
ariko turakoresha iminota 5 baduhaye,
dakika 5 ambazo tumepewa,
kuko mu karere ka Rurambo nta
kwa sababu mkoa wa Rurambo
ntambara yatinze cyane, ariko yazanye imbaraga nyinshi z'isuri,
hakuna vita imekawia muda mrefu, lakini imekuja kwa kasi sana.
kuko ni nkaho ni ho bari bagiye kurangiza ahandi hose bari bahamaze,
Hapo ndio wamemalizia kwa walikuwa wamebomoa mikoa zingine zote,
bari bamaze kurangiza kiriya cyo hagati,
walikuwa wamemaliza hiyo mkoa wa katikati, ilikuwa imebomoka vizuri,
bagisenye gishize, bapangira Rurambo bafite ifose nyinshi.
wakapangia Rurambo wakiwa na nguvu nyingi sana.
Rurambo yatewe ku minsi 24
Ilikuwa siku tarehe 24 mwezi wa 4
mu kwezi kwa kane umwaka w'2021,
mwaka wa elfu mbili
2021,
mwaka wa 2021
iterwa n'abamayimayi
ilishambuliwa na Maimai na wale wa Red Tabara walikuwa watoka nchi ya Burundi.
n'abambari ba Red Tabara baturutse mu Burundi.
Bateye baturutse ahantu hatatu,
Walishambulia kutoka njia tatu.
baturutse inzira ya Masango baraza binjira za Gitembe baraza,
Njia Masango wakaingia paka Gitembe,
abandi baturutse za Gitoga bambukira za ahantu bita Nyagisozi ahitwa mu Bibangwa,
wengine wakatoka Gitoga, wengine Nyagisozi,
abandi baturuka za Gogwe bafunga inzira y'icyambu cya Bijojwe,
wengine wamefunga mto wa Bijojwe,
bararwana, abantu barahunga, bambukira bose baja hakurya y'uruzi,
wakapigana, watu wakakimbia, wote wakavuka ngambo ya mto.
kuko bari bafite imbaraga nyinshi cyane.
Kwa sababu walikuwa na nguvu nyingi,
Abantu bagerageje gukinga amaboko nk'uko bimeze utewe baririndwa irwanaho.
walijaribu kujikinga. Kila mtu akishambuliwa huwa anajitafutia defense mwenyewe.
Iminsi itatu irashira abantu bose bagerageza gukingakinga,
Siku tatu zimeisha wakijaribu kujificha ficha, lakini haijawezekana.
ariko nanone ntibyashobotse. Abantu barasenyerwa, baramanuka bika za Rarambo,
Watu wakashambuliwa, wakashuka mpaka wakafika kwa Rurambo,
aho ni imisozi ija muri Moyen Plateau yikira za Rubanga na za Bwegera.
ile milima yote karibu na barabara, ile milima ya Bwegera, wakakimbia Bwegera, wakakimbia Kamanyola, wakakimbia Nyangezi,
Bahungira za Bwegera, bahungira za Kamanyura, bahungira za Nyangezi. Abandi bambuka imipaka baja mu Burundi mu makambi,
wengine wakavuka mpaka wakaenda Burundi na Rwanda, wengine wakaenda nchi ya Uganda, wengine wakaenda Rwanda, wengine wakakuja nchi ya Kenya.
abandi baja mu Bugande, abandi baja mu Rwanda, abandi baja mu gihugu cya Kenya batwika. Ico abantu intambara yatwaye ibintu byinshi,
Hii vita imebeba mambo mengi.
yaishe abantu batanu,
Iliua watu watano.
umudamu umwe n'umwana batwikiwe mu mazu ahitwa mu Rudefu.
Mke mmoja na mtoto wake walichomewa kwa nyumba katika mkoa wa Rudefu.
Aho ngaho hapfiriye umuhungu witwa Ndasimurwa
Kulikufa kijana ambaye anaitwa Ndasimugwa
n'umuhungu wiwe wa mukuru wiwe.
na ndugu yake wa mkubwa wake.
Iraza kandi ngo igere hariya za Remezo,
Ilipofika Remezo hiyo vita, kijana anaitwa Mporana,
yica umusore witwa Mporana n'undi mwana wa Rwinikiza sinibutse izina ryiwe,
kijana mwingine sikumbuki jina lake, na kijana mwingine babake Herman.
n'undi muhungu wa Heremani. Hakomereka undi mugabo
Akaumia mwanaume mmoja,
yaje kuvurirwa hariya za Bwegera
alikuja kutunzwa katika hospitali ya Remera akapona.
arakira. Hanyazwe ibintu byinshi, inka nyinshi cyane zidafite umubare, ibitungwa byinshi cyane.
Kulinyang'anywa mambo mengi, ng'ombe nyingi bila idadi, kondoo wengi sana.
Hatwitswe imihana
Kulichomwa villages 18.
igera ku 18. Hahiye imihana ya Gitembe,
Village ya Kitembe,
Gitembe y'Abazigaba, Gitembe y'Abatuganyi.
Kitembe ya Wazigaba, Kitembe ya Watuganyi,
Mu Rurambo, ahitwa mu Rurambo Gashama harahiye,
Rurambo Gashama pia imeungua, Rukuka ikaungua, Bijojwe ikaungua,
ahitwa mu Rukuka harahiye, ahitwa mu Bijojwe harahiye, ahitwa umuhana wa Nyabujeje harahiye,
village ya Nyabujeje ikaungua, Marungu ikaungua,
ahitwa Marungu harahiye, ahitwa mu Ryakamogo harahiye, Gahusi yarahiye, Gitoga yarahiye, Muramvya yarahiye, Bushishi yarahiye, Mibanda yarahiye, n'indi mihana myinshi cyane.
Jakamo ikaungua, Gahusi ikaungua, Gitoga ikaungua, Ramvya iliungua, Shishi iliungua, Mibande ikaungua na villages nyingi sana.
Kubwo gukombora umwanya no kubaha amategeko,
Kwa kuomba muda na kuheshimu sheria, acha tuachie hapa.
reka tugarukire hano. Reka nsabe umuryango w'Abanyamurenge, ubwo twibuka ibihano byatubayeho,
Acha niombe familia ya Wanyamulenge, tukikumbuka zile tabu tumekumbana na zo,
tuza twibuka kandi twiyubaka.
tujikumbuke na tukijijenga.
Ntabwo tuzapfa nk'uko umwanzi abishaka ngo dushireho,
Hatutakufa vile adui anavyotaka.
dufite Imana yaturemye.
Tuko na Mungu ambaye ametuumba.
Iyo niyo iziturinda, niyo leta ya Kongo yodutererana,
Hiyo ndiyo inatulinda. Hata leta ya Kongo ituachilie kivipi, Mungu wetu hawezi tuachilia.
Imana yacu irahari. Yakuye Daniyeli mu rwobo rw'intare,
Ametoa Daniel katika la simba,
yazuye Lazaro wapfuye.
imefufua Lazaro amekufa.
Iyo niyo izikora cya gihe abantu bavuga ngo biracitse,
Hiyo ndio nafanya wakati wanadamu wamekata tamaa, naleta faraja kwetu.
izizana ibyiringiro byayo. Turasaba ubutabera.
Tunaomba haki itendeke.
Kongo nihaguruke ihamagara abacanyi babo ibafunge.
Kongo isimame na ifungue watu wetu.
Turasaba inkiko mpuzamahanga
Tunaomba Umoja wa Mataifa
guhagurukira no kurwanya guhana abahano abatugiriye jenoside.
kusimama na kutenda haki kwa wale wanaofanya genocide kwetu.
Ahasigaye tugira Imana, harakabaho Umunyamurenge, harakabaho ubumwe, harakabaho n'agakondo yacu y'Umurenge.
Tukue na Mungu, ukue Mnyamulenge, ukue umoja, kukue pamoja na kakondo yetu ya Mlenge.
Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki sana.
Barakoze abamaze kutugezaho ubuhamya.
Asante kwa wale wamepea testimony zao.
Mwumvise lisite y'abantu batandukanye bagiye bicwa.
Umesikia hiyo listi kubwa ya watu wameuawa mamikoa tofauti.
Reka nsabe abo turi kumwe muri uyu muhango twese
Acha niombe wale tuko pamoja kwa hii kazi.
munyemere.
Yeye ndiye chifu wa area hii.
Okay, jambo la kwanza nashukuru chairman kwa vile umenikaribisha.
Arashimira chairman kuntu yamwiyegereje.
Uso naona mchungaji wetu ako karibu
Ama naweza sema wenyewe, si naelewa Kiswahili wote.
na wote ambao wamehudhuria, wale wote ambao wamehudhuria.
Naweza endelea.
Jioni ya leo niko na machache tu ambayo nitaongea nanyi tunapokumbuka hii siku ya leo ambayo ni siku ya majonzi, ambayo sisi hata pia sisi wa Kenya tuko pamoja nanyi wakati mnapoomboleza. Jambo la kwanza ambalo ningesema, kuna jambo moja ambalo huwaga tunasema, huwezi chagua mahali ambapo umezaliwa. Huwezi chagua wewe utakuwa kabila gani, na pia huwezi chagua huyo jirani yako. Hiyo ni mambo ile ambayo huwaga tunazaliwa, tunajipata katikati na hatuwezi epuka. So ni jukumu lako mimi na wewe tudumishe amani. Sheria ya Kenya ambayo tuko nayo saa hii, as I am representing the government, ni moja. Ukiwa mkaaji wa huku, mimi nikiwa Mkenya, wewe ukiwa umekuja, sheria yetu ni moja ambayo inatushikanisha. So ukiwa shida moja ambayo hata chairman unaelewa, tukisema Wakongo wanaona ni kama sheria ambayo tuko nayo yani ni kama wao wako sidelined, ni kama wameachiliwa. Lakini hapana, mkiwa hapa sheria yetu imemzuia ama uko ndani ya hiyo sheria, na ukikosea itakuchukua kama Mkenya. Si ni sawa? Jambo hilo lingine tumeongea na chairman ni kuhusu sisi ambao tunakaa hii area ya Githurai. Najua wengine wametoka Mwiki. Kuna wakati tulikuwa na shida sana ya vile mnatembea, masaa ya kuingia kwa nyumba, alafu mkiwa na occasion kama zingine hamjulishi ofisi. Lakini hiyo ni jambo ambalo tumeshaongea na mambo yetu yote na mambo yenu yote ishafika kwa meza yetu. Sasa hakuna mgogoro ingine, sasa tuko pamoja. Tukirudi kwa hii celebration ya leo, sisi pia wa Kenya tuko na shida hiyo ya ukabila, tuko na shida ya makanisa. Na juzi juzi tu mmesikia hata saa hii mnaona ile mambo ambayo imetupata kule Shakahola. Si mnaona hata hiyo tunaweza sema hata sisi ni kama genocide. Juu wamekufa nini? Hakuna. So wakati ambapo hata nyinyi mnaomboleza, pia sisi huaga tunaomboleza. Mnaweza jiona kama juu mmekuja hapa mpate hii nchi yetu kama hatuna shida. Ile shida tu unapitia economy, ile shida tu unapitia ukipeleka mtoto wako shule, ile shida tu unapata ukienda pale kwa duka unapata sukari leo ni 140, kesho ni 180. Si yote inatupata. So ile kitu tu mimi nitaomba ni tukae kwa amani. Jambo la mwisho, as I representing the authority, ni wakati tunapoomba, wakati tunapokuwa na kesha, pia sisi wa Kenya na makanisa ya Wakenya Tusiwe tunaweka spika zinasumbua majirani zetu. Hiyo ni jambo moja tumeongea, na pia authority imesisitiza, na siku hizi hakuna hiyo shida kubwa. Kunayo ilikuwa hapa chini, lakini nikatuma wazee wa nyumba 10. Kunayo ilikuwa pale juu na tumeongea, na hiyo jambo yote imeisha. So juu sitaweza kukaa sana, juu ni mimi naachwa kwa ofisi tena. Niliamkia mkutano wa kwanza chairman ulijua, nikakuja hii, na mimi sasa naenda kwa ofisi, nao hao wengine waende pale karibu na soko. So asanteni sana. In case of anything, ikiwa wewe ni mkaaji wa hapa, nitampatia namba yangu. Namba yangu ya simu ni 0724 0724 724 027. Nirudie tena, 0724 724 027. Asanteni sana.
Rakoze Bishop atawasha huyo mshumaa, inamaanisha kuna matumaini bado.
Akurikizeho Perezida Gigi
Kutafuatwa na mwakilishi wa familia Gigi
uhagarariye abagore b'abapfakazi,
ambaye anasimamia wamama wajane, pia atafuata.
Fondasiyo Gatumba,
Foundation Gatumba akienda forward.
Fondasiyo Bibogobogo,
Foundation Bogobogo,
Chairman Gategeko Eric.
Chairman Gategeko Erike.
Reka dusabe undi mumama atambuke hano imbere.
Kuna ingine inaitwa Ijwi ry'Umugore Munyamulenge, huyo amesahaulika, sijui mwakilishi ama yeye mwenyewe ya association. Pia kuna mshumaa yao, yes, ndio huyo amekuja.
Urakoze, tambuka imbere nawe baguhe bitucane urumuri icyizere.
Utapita mbele pia utawasha mshumaa ya matumaini.
Murakoze, mushobora gusubira mu byicaro n'ubundi
Asante sana, mnaweza rudi kwa viketi,
turongera tubahamagare n'ubundi.
pia mtaitwa baadaye tena.
Dusabe aba bana bafite urwo rumuri ko mwarutereka imbere ku murongo,
Tunaomba wale wako na hizi mshumaa taziweka kwa hizi meza
ku murongo uko mukurikirana.
moja moja.
Uru ni urumuri rw'icyizere,
Hiyo ni mshumaa inawashwa kwamba kuna matumaini bado
hari icyizere n'ubundi ko tuzabaho,
kabisa, matumaini yako kwamba tutaishi.
hari icyizere ko tuzabaho,
Kuna matumaini kwamba tutaishi,
kuko Imana ntiyaturemeye ngo dupfe dushire,
kwamba Mungu hajatuumba ili tukufe kwa kuisha,
ahubwo yaturemeye kubaho,
ametuumba ili tuishi tumpendeze.
tugira icyizere ko tuzasubira iwacu.
Hiyo ni imani kwamba matumaini tutarudi kwetu, tutawaka tena.
Reka nsabe abafite indabo nabo batambuke hano imbere,
Acha niombe.
n'ubundi mugende muzane indabo mwihuta.
Bizashira.
Today we cry for our people. We mourn and the world is watching. But don't lose hope. One day the sun will shine again. We will be happy again with our people. One day the world will watch us build our country, our land, our home, Save Mulenge. Join hands. Let's all build our nation, our country together. We're strong.
Nibi bizashira. Y'amarira mwarize, hari umunsi muzayahoza.
Nanone ndabona abafite indabo bahageze. Izi ni indabo dushiraho twibuka, dukomeza kwibuka n'ubundi abacu badusize.
Hii ni maua tutakayoweka ya kupea heshima watu wetu wamekufa na kuwakumbuka Tusiwasahau hata siku moja.
N'ubundi kuko twabivuze, abantu ni benshi.
Kama vile tumesema, watu ni wengi.
Ariko reka dusabe Bishop n'ubundi ahagurukane n'abandi ba bishop cyangwa abashumba babiri cyangwa batatu badushirireho indabo.
Tutamuomba Bishop atasimama pamoja na bishop wengine wawili ama wapasta wengine wasaidiane kuweka maua.
Mushobora guhaguruka n'umushitsi. Murahera hano, Bishop. Bashumba, hari abacu cyangwa abanyu bapfuye b'abapasiteri bari bayoboye amatorero.
Watu wetu wamekufa, mapastors wa bishops walikuwa wanaongoza machurches tofauti.
Ariko Turabasaba gukomeza kwihangana kuko mwabuze
Tunaomba kuendelea kuvumilia na kuwa imara, kuwa imara kabisa, lakini muwe na imara, mkuwe na imani
abantu bakomeye, ariko mugire icyizere ko nanone tuzongera tukagira amahoro n'abandi bapfuye tukazabasanga.
kwamba kutakuwa imani, na hiyo ni heshima ya hao.
Abafata amafoto, mwafata amafoto.
Wale cameraman wa pictures, jameni, mtachukua hizo picha.
Fata ifoto. Abayobozi b'imirara babe bari kwitegura.
Viongozi wa wakilishi wa viongozi wa familia watakuja forward.
Bishop, murakoze.
Asante sana.
Kurara hanze,
Abayobozi b'imirara bari hano.
Viongozi wa familia pia watapita mbele wapate ua lao.
kunyagwa ibyaha.
Abayobozi b'imirara, dukomeje kubaha mpore, mwabuze inshuti, mwabuze abavandimwe.
Viongozi, mmekosa ndugu,
Tubasabe gushiraho
marafiki, mtaweka hiyo ua la kuwakumbuka na kuwapea heshima zao.
indabo zo kugira ngo tubibuke, ariko dukomeza no kwihangana. Reka tubasabe mushireho indabo, ndabona mwahageze.
Taomba muweke ua pamoja. Asanteni.
Hari icyizere ko Imana yaturemye
Kuna imani kwamba Mungu ametuumba
izadutabara twebwe basigaye,
ambaye itatupigania wale ambao tunaishi.
ntiducike intege.
Msikate tamaa kabisa.
Murakoze bayobozi b'imiryango.
Asante viongozi wa familia.
Reka dusabe rya tsinda cyangwa se ba bagore b'abapfakazi nibatambuke.
Acha tuombe wale wajane, la association ya mama wajane. Jameni, kusikuje mmoja, wakuje wote wale wako hapa.
Aze ari batatu cyangwa bane cyangwa barenga.
Yes, mtu mmoja anaonekana vibaya, kuje watatu wanne hivyo. Yes.
Murakoze, nimutambuke imbere.
Asanteni, mpite mbele.
Kadubahe namwe pole, mwabuze abagabo banyu, mwabuze abatware banyu,
Tunatoa rambirambi zetu na pole, mmekosa waume zenu.
ariko mwizere Imana kuko ni we mugabo w'abapfakazi.
Mwamini Mungu kwamba huyo ndiye mume wa wajane.
Muzakomeza mubeho kandi muzabaho neza n'abana banyu.
Bado tumaini la maisha liko, mtaishi tena, mtaishi vizuri.
Muhagarare gatoya babafate ifoto mubone.
Msimame hapo kidogo, muweke picha la kumbukumbu.
Murakoze. Reka dusabe ba batangabuhamya bari hehe?
Asante sana.
Ba bantu batanze ubuhamya nibatambuke hano imbere,
Wale watu wametoa ushuhuda, Pastor Kigogoro, yes, hao
nibatambuke. Nanone bazane n'abasomye amadisikuru bose.
pamoja na wale wamesoma speech za leo,
Maître Munezero nimutambuke,
Mnezero,
Deputy Giselle,
yes, Jizera na Chairman, yes, wako mbele.
Chairman Rugira, Jolie na Seka n'abandi ntabashe kumenya izina. Reka tubasabe namwe mushireho indabo,
Yes, mtaweka ua lenu
mukomeze no kwihangana kuko mwatanze ubuhamya bukomeye.
na muendelee kuwa imara kwa mmetoa ushuhuda.
Ni ibintu bibabaje, ariko mugire icyizere ko ejo hazaba heza.
Ni mambo ya kuhuzunisha, kuwa na matumaini kwamba kesho ni kuzuri.
Mushireho indabo, mushireho indabo.
Mtaweka ua.
Fondasiyo Gatumba ibe hafi.
Gatumba Foundation watakuja pia wakiwa wawili ama watatu.
Fondasiyo Gatumba,
Cry for our people. We mourn, and the world is watching.
Yes, mtapiga picha Foundation wakikuja.
But don't lose hope. One day the sun will shine again. We will be happy again with our people.
Fondasiyo Gatumba bahageze.
One day the world will watch us build our country, our land, our home, save Mulenge.
Foundation Gatumba wameshafika.
Join hands. Let's all build our nation.
our country together.
Fondasiyo Gatumba ni ukubaha pole.
Tunawapea pole na rambirambi zetu.
Aba mwaguze ibibazo byinshi, mwakorewe Jenoside mu Gatumba,
Mmepata mkumbana na shida nyingi, mmefanyiwa genocide nchi ya Burundi Gatumba.
ariko dukomeje kubihanganisha. Murakoze.
Asante sana.
Hanyuma Fondasiyo Bibogobogo bihuta,
Bibogobogo Foundation wakiharakisha.
Hari umunsi izubakwa y'amarira mwarize, hari umunsi muzayozwa na ya mihana y'iwacu yahiye,
mushireho indabo, hanyuma mwifotoze ifoto imwe. Pole Fondasiyo Bibogobogo.
Taweka ua alafu mkipiga picha moja.
n'ibi bizashira,
Reka dusabe ijwi ry'umugore nibatambuke hano imbere.
Yes, sauti ya mwanamke watapita mbele.
Ijwi ry'umugore,
Association Ijwi ry'Umugore.
n'ibi bizashira,
Jameni, kweni suple kozi nyinyi kama ni sauti ya wanawake lazima nyinyi ndio muongelee wanawake wengine, msikuje nyuma. Wakisema sauti ya wanawake mnakuwa suple, mnakuja haraka haraka.
gukurwa mu n'ibi bizashira. La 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 la
mukomeze mushireho indabo.
na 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 na.
Mtaweka ua.
Reka dusabe Sage ya Siberika Nairobi,
Acha tuombe idara ya Sage, wale wanatoa shauri kwa Siberka wapite mbele, kuna ua lao pia.
Sage ya Siberika Nairobi.
Wale wako hapa Sage kutoka mikoa yetu yote ya Nairobi. Yes, ndio hao wamekuja.
Y'amarira mwarize, hari umunsi muzayozwa,
Barakoze Sage Nairobi, meze neza, fata ifoto.
Asante, tapiga picha na muweke ile ua.
hari umunsi izubakwa,
Tapiga picha alafu tarudi kukaa.
n'ibi bizashira,
Murakoze cyane
n'ibi bizashira.
Asante sana.
Sage. Reka dusaba abayobozi bose ba Siberika Nairobi
Acha tuombe viongozi wote wa Siberka Nairobi,
n'abadepiti banyu niba bari aho hafi nabo bashobora gutambuka,
hata madepiti kama wako karibu pia mtapita mbele.
abaceyamani, abadepiti cyangwa uhagarariye chairman
Chairman, mwakilishi wa chairman ama deputy yoyote
cyangwa se executive yose ya buri karere.
ule yote ako hapa na anafanya kwa hiyo idara atasimama.
Bayobozi, mwabuze abantu benshi,
Viongozi, mmekosa viongozi wenzenu huko Kongo.
nibo muri kwibuka none,
Leo ni kuwakumbuka.
ariko turabasaba gukomeza kwihangana mugira n'icyizere.
Tunaomba kuendelea kuimarika na kuwa na matumaini.
Murakoze, mushobora kwicara.
Asante sana na mnaweza keti.
Nanone kubera umwanya,
Kwa sababu ya muda,
reka nsabe umuyobozi,
acha nimuombe kiongozi wa Siberka.
reka nsabe umuyobozi tambuka imbere.
Acha nimuombe kiongozi.
Aba bana mushobora gusubira mu byicaro.
Mnaweza keti, mnaweza rudi kwa viketi zenu. Tena tunasema asante, umefanya kazi nzuri.